Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze, huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli? Au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe, sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 06 24 06 54 10.
Sasa tuangalie FBI afisa mpelelezi alivyoweza kufanya kazi na magaidi ili kuwapeleleza na kutoka salama bila kuuawa, japo ilikuwa ni hatari sana na alibaki kidogo tu apoteze maisha. Kamel El Nuri ni jina lake kamili, akiwa ni FBI Muislamu ambaye alipewa jukumu la kuingia ndani ya makundi ya kigaidi yenye msimamo mkali na kushirikiana nao katika kupanga mashambulizi dhidi ya Marekani. Huyu alihusika kwa kiasi kikubwa kabisa katika kupanga mashambulizi huko New York, ambako walitakiwa kuiondoa treni kwenye reli ili isababishe uhalifu na vifo vingi kwa miaka 6 iliyopita. Aliamua kuandika kitabu akitaka Wamarekani wafahamu kazi yake akiitumikia nchi yake kama Muislamu ndani ya FBI. Anaeleza magaidi ni watu wa namna gani katika mahojiano yake na BBC. Kiukweli, magaidi ni watu ambao katika maisha wanakuwa wameshakata tamaa, ni watu wasiojielewa, wasioelewa wataishi vipi. Hawa huchukuliwa na kufundishwa chuki, hupandikizwa chuki ambayo inahusishwa na dini au imani. Hapa kwa kupandikizwa haya kuna wafanya wajione sasa wamepata tumaini na wamepata mwelekeo. El Nuri anaendelea kusema, mimi ni Muislamu na pia ni Mmarekani. Ninafadhaishwa sana na haya yanayofanywa na hawa wanyama kwa nchi yangu na kuidhalilisha pia dini yangu. FBI waliona upungufu kiasi fulani cha watu wanaoweza kuzungumza Kiarabu. Kwa namna utendaji wa kazi wa FBI ulivyo, una idara nyingi za kila aina ya watu. Kuna walimu, kuna madaktari, kuna wanasheria, kuna wanajeshi, kuna polisi, kuna kila kada ambayo inahitajika hapa duniani, ambayo wanajua wanaweza hitaji mtu wa namna hiyo katika operesheni zao mbalimbali hapa duniani. Hata hivyo, wale ambao kuna wakati inabidi wajifanye vichaa, omba omba au wajifanye vingine vyote, kila sehemu, kila aina ya mtu. Huko kote watu huwa wamejifunza lugha husika kwa kiwango cha juu sana, hulelewa katika kujifunza kazi za FBI, wengine toka wakiwa wadogo. Hivyo kila mara hujiangalia wanahitaji kuboresha kada gani katika vitengo vyao mbalimbali. Kumbuka walipoenda kumpeleleza Osama, kuna walioenda kipindi cha upelelezi huko Pakistani kama madaktari wa chanjo wakizungumza Kiarabu kizuri kabisa, japo walikuwa ni Wamarekani. Bwana El Nuri ni mtoto wa muhamiaji wa Kiarabu kutoka Misri ambaye alijiunga na jeshi la polisi huko New Jersey, ambako alikuwa akifanya kazi kubwa ya kuyavunja makundi yanayojihusisha na madawa ya kulevya. Kipindi chote hicho FBI walikuwa wakimfuatilia na kumsoma kwa ukaribu, na mwisho wa siku waliamua kumchukua baada ya kugundua kuwa wamepungukiwa na wafanyakazi wanaozungumza Kiarabu. Katika shughuli zake hizo akiwa undercover, alikuwa amepewa jukumu la kuua watu wengi kadri awezavyo katika jaribio fulani la kigaidi ambalo lilihusisha kuangusha treni ya umeme kutoka New York kwenda Toronto. Na hii ni kwa vile magaidi wenyewe walikuwa wakiamini kuwa huyu jamaa ni mtu wao, moja ya watu wenye chuki Na Marekani. Alijiunga kupitia urafiki wake wa karibu na raia wa Tunisia Chiheb Essaga. Chiheb Essaga ambaye alikuwa ni mmoja ya wahusika wakuu katika jaribio hilo la kigaidi. Kutokana na urafiki ambao alikuwa amejitengeneza na Isaga, basi naye akawekwa kuwa moja ya wahusika wa jaribio hilo la hatari. Yeye alikuwa akionekana kama ni Marekani mwenye asili ya Kiarabu tajiri ambaye alikuwa na chuki kubwa sana na Wamarekani. Na hii ndiyo ilikuwa gia yake ya kuingilia katika hilo kundi la kigaidi. Anasema alikuwa na wakati mgumu, maana alitakiwa hasa ajengeke kuwa ni mtu wa namna hiyo kwa kipindi chote yuko na lile kundi. Alijitahidi sana kuendana na ukweli wa kile ambacho walikuwa amewaambia. Hata hivyo, hadithi zake zote, kila alichosema kilipasa kuwa kina uhalisia kulingana na alivyokuwa akiwaambia. Anasema unaposafiri dunia nzima na kundi la magaidi wenye msimamo mkali, ukimaliza siku, wiki au miezi pamoja nao, inabidi uwe kama wao, ama sivyo uhalisia wako utaonekana, maana uko chini ya ngozi yao. Hata hivyo, inabidi ukopi na maisha yao na kile unachokisema. Unapaswa kuwafanya wakuamini, waone wewe ni mwenzao, maana kinyume na hapo ni kuhatarisha maisha yako. Ilikuwa suala la kufumba na kufumbua, wakijua kuwa wao sio mwenzao, unauawa kwa mateso makali sana. Hivyo ni kama umeiweka roho yako rehani. Kazi yangu ilikuwa ni kuwa karibu sana na wale wabaya, wale watu makatili wenye kupanga na kutenda mambo ya kinyama. Nilipaswa kuwasikiliza na pia kuwafuatilia kwa ukaribu sana jinsi wanavyozungumzia familia zao, mama zao, ndugu zao na wengine. Wakiwa katika safari ya kwenda New York, Isaga alianza kupanga nao mipango ya shambulio lijalo eneo la Times Square huko New York wakati sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Wakiwa katika safari hiyo hiyo, wakatembelea Twin Tower ilipotokea shambulio la Septemba 9. Anasema akiwa katika eneo hilo, Isaga alisema Marekani inahitaji Septemba 11 nyingine tena. Kauli hii ilimstua sana El Nuri na anasema ilikuwa kidogo ajiumbue kutokana na ule mstuko na mchango wake katika matamshi hayo. Anasema bahati nzuri mipango hiyo haikufanikiwa kwa sababu Isaga na Raed Jaser na Mpalestina mmoja aliyekuwa akiishi Canada walikamatwa mwaka 2013 na kuhukumiwa kifungo cha maisha mwaka 2015 kupitia upelelezi uliofanywa na El Nuri. Mahojiano yaliyofanyika kuhusiana na stori hii ya El Nuri yalitoa mwangaza mkubwa sana kuhusiana na nini kinafanyika katika ulimwengu wa giza wa kigaidi akiwa kama undercover. FBI walisisitiza kuwa mahojiano hayo yafanyike kwa njia ya simu, huku wakifuatilia kwa ukaribu ili kuhakikisha kuwa wanaendelea kumlinda mtu wao.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.